Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema moja ya jambo ambalo tumelizungumzia vizuri kabisa kwenye ilani ni kwamba migogoro yote lazima itatuliwe katika kipindi hiki na utatuaji wake lazima uwe shirikishi, lakini hatukulifanya na sasa ndio tumeanza, ndio maana tumeamua. Moja ya jambo ambalo tunafikiri kwamba litaweza kuaddress matatizo haya ya migogoro ni hili swala la kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi yote, ili ieleweke ardhi ya mifugo ni ipi, ardhi ya kulima ni ipi, ardhi ya kujenga ni ipi, ardhi ya wanyamapori ni ipi, ardhi iliyotengwa kwa ajili ya nini ni ipi. Na tukifikia hapo, tunaamini kwamba changamoto nyingi zitaendelea kupungua.
Tumeagiza vifaa, nimeambiwa wiki iliyopita vimeshakuja kutoka Uswisi, vya upimaji vya nchi nzima. Kila mkoa ukitaka kupima sasa watakuwa wanaazima vifaa bure kwa ajili ya kazi ya upimaji ili kupunguza gharama. Kwa hiyo hata TANAPA hamna sababu ya kununua vifaa, tunavyo. Wizara tumenunua vifaa vya kisasa RTK ambazo ndio latest technology ya upimaji wa sasa. Tunao vifaa tutaviweka kule kwenye kanda, wilaya ikiwa na mpango wake wa matumizi bora ya ardhi, ikiwa na upimaji, urasimishaji, watakwenda kwenye kanda, wataviazima bure, watawapa hawa watumiaji kama ni makampuni binafsi au surveyors wa serikali. TANAPA mkitaka kuazima muje muazime, na mkitaka tuwape watu mtakao wahitaji katika vikundi vya kutatua migogoro ya ardhi, watakuja na vifaa vyetu bure. Hatuhitaji kukodisha wala hatutatoa kwa gharama yoyote. Sasa tumeagiza vifaa vya kutosha. Lengo letu ni kuondoa migogoro kama Rais alivyoagiza kwamba katika miaka 5 hii lazima migogoro ya ardhi iishe, kwa sababu migogoro ya ardhi imewaumiza wananchi kwa muda mrefu. Lakini tuna lengo la pili la kuhakikisha kwamba nchi yetu yote inapimwa na kupangwa. Yote yanaenda pamoja.